Karibuni tena, we kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia, na kama huja subscribe baby, unasubiri nini? Subscribe ili uweze kuona video zangu kila siku, ili uweze kuona mambo mapya, mambo nini, kwa sababu Bariki natoa too much information saa nyingine najisikia kwamba naongea too much information, naongea sana. Lakini niongee na nani sasa kama sina mtu wa kuongea naye saa nyingine? Yeah. Kwa hiyo mkiona hivi usoni mwangu nimeweka aloe vera, nimwambia kila siku niweka aloe vera usoni mwangu ili ngozi kuwa laini na nyororo. Msije mkaona watu wana ngozi laini mkazani wanakaa hawafanyi kitu chochote. Wanafanya kazi. Kwa hiyo usoni mwangu nawekaga aloe vera kila jioni kama hivi unavyoona. Na leo tunakuja kuongelea kuhusu nywele, deep conditioner ya nywele au pre-poo ya nywele. Okay, watu wengi atupi vitamin au hatuweki sana nani, yani focus yetu iko sana kwenye uso, iko kwenye kusuka, iko kwenye kuvaa mawigi, lakini tunasahau kama tuna nywele pia, tunapaswa tuzihudumie, zinapaswa zikue, zinapaswa zisiwe ngumu, zinapaswa zisiwe nini, da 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 da. Yeah. Kwa hiyo nakuja kutumia aloe vera. Nimeshaonyesha jinsi ya kutengeneza aloe vera gel. Hii ni aloe vera yangu ambayo nimetengeneza kwa video yangu ile mlioiona, na hii ndio iliyobaki. Hii ni aloe vera ambayo nimechanganya na asali. Kwa hiyo ambacho nakuja kufanya, nakuja kuweka kijiko kimoja cha mafuta ya mzaituni. So nimeweka kijiko kimoja cha mafuta ya mzaituni kama mnavyoona, ndo hivi unachanganya vizuri. Na aloe vera ni nzuri, ni nzuri sana, nimeshaizungumzia sana. Ni nzuri sana kwa uso, kwa nywele, hasa kwa nywele inafanya nywele zako zinakuwa, inaweka ule ulaini, unyevunyevu fulani kwenye nywele zako. Kwa mfano kama sisi wenye kipilipili, kuna mtu aliniuliza kama nywele zangu zina dawa. Nywele zangu jamani hazina dawa. Hizi nywele ni kipilipili hata asilimia nyingi sana. Ni nywele za kipilipili na ni nywele ambazo zinachukua muda sana. Zamani kabla sijajua nywele zangu nilikuwa ninahangaika sana. Okay, kwa hiyo hii ni aloe vera na asali na mafuta ya mzaituni. Lakini kama una asali au kama una mafuta ya mzaituni sio lazima, unaweza kutumia aloe vera peke yake, inajitosheleza. Lakini ukitaka mafanikio mengine extra, weka asasa mafuta, inaweza kuwa mafuta ya mzaituni, mafuta ya parachichi, mafuta ya castor oil. Au mafuta ya castor oil wanahitaji Tanzania. Mafuta ya nini jamani? Nilikuwa najua hilo neno. Nimesahau mafuta ya nini? Nimesahau mafuta ya castor oil yanahitaji jamani. Nitaandika hapa chini, niambie. Okay, hivyo. Na unaweza kuweka mafuta yote yale ambayo unataka wewe. Kwa hiyo nimeosha nywele zangu kwanza na shampoo. Na nikimaliza ukimaliza kuosha nywele zako na shampoo, unaanza kuweka mchanganyiko wako. Imekuwa rojo rojo. Na mimi kwa sababu nywele zangu ni fupi, hazinisumbui sana. Lakini kama una nywele ndefu, hakikisha unazigawa. Unazigawa ni kwenye mabutu, kama mabutu 4 au utakavyotaka wewe, kwa sababu unatakiwa nani yako, yani unaweka ingie kwenye utosi. Kwa sababu ndo hapo kila kitu kinaanzia. Na unahakikisha unaweka kila sehemu ya nywele yako, kila sehemu ya utosi wako, na kila sehemu, yani unahakikisha unaweka kila sehemu. Unaelewa? Yeah. Hii inasaidia sana kukuza nywele, inasaidia nywele zako kuwa na unyevunyevu. Inasaidia nywele zako vitu vingi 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 sana. Nakumbuka tumeweka mafuta ya mzaituni, tumeweka asali. Asali inasaidia kukupa ulaini nywele zako hata kama ni ngozi. Yeah. Kwa hiyo naweka hivyo kama mnavyoona ninavyoweka mimi. Naona hii inachelewesha, nitaenda tu nimwage kichwa kizima. Kama mnavyoona mimi ninavyofanya, lakini nimesema kama una nywele ndefu unapaswa uzigawe. Kama una nywele fupi ndio unaweza kufanya hivi. Yeah. Na una massage ili mchanganyiko wako kuingia hadi chini, yani mpaka usikie kwamba kwenye utosi wapi huku chini, yani chini kabisa nywele zinapoanzia imefika. Hebu niweke taulo. Imefika, maana usipofika itakuwa ni shida. Itakuwa umefanya kazi bure. Si mnaona? Yeah. Unaweka vizuri, una masaji. Ukimasaji sio masaji ni hivi na kucha na vidole hivi. Mimi kuna tiririka huku tabu. Kwa hivyo ndivyo unavyofanya deep conditioner yako. Sio lazima ununue vitu vya bei, vitu tu vya nyumbani ndio vitakusaidia. Ukimaliza unavaa Kofia yako hivyo. Kama una hivyo unaweza kuchukua mfuko tu wa lambo, mfuko wote tu ule ambao unakunulia vitu ukavaa, na unafunga taulo hivyo ili kupata ule moto, ili iweze kufanya kazi haraka na vizuri. Na tunaenda kusubiria lisali moja, alafu nitakuja nisuze nywele zangu nionyeshe ilivyokuwa. Tutaonana baadaye. Unaona hapa nimeshamaliza, nimesubiri lisali moja, nilivyomaliza nikasuza nywele zangu vizuri na maji yeah. Na nywele zangu nasikia zimekuwa laini, na unaona kabisa. Alafu zina ulaini na yeah, nasikia vizuri, na unaona ukiwa unachana. Na ukiwa unaweka aloe vera kutabaki vijitu vijitu fulani, lakini vitatoka wenyewe tu baadaye. Ukitaka unaweza kupaka mafuta baadaye au ukakaa hivyo, kwa sababu hii aloe vera tumeweka na mafuta ya mzaituni, tumeweka na asali, yana ulaini, yanaweka unyevunyevu kwenye nywele. Kwa hiyo kupaka mafuta sio lazima. Kama unaenda kulala, hakikisha unapaka kitambaa chako cha kinaitwa hiki kitambaa jamani, cha kuteleza kile, sio kitambaa cha cotton cha pamba, kwa sababu kitambaa cha pamba kinanyonya mafuta, kinanyonya vitu ambavyo umeweka kichwani. Kwa hiyo hakikisha unafunga kitambaa ambacho hakinyonyi, au na mtu ambao sio wa cotton. Yeah, na hivyo ndivyo ninavyofanya nywele zangu. Na hizi nywele zangu hizi ni ndefu, lakini nimezinyoa kama mnavyokumbuka, nimenyoa mwezi wa 9 nywele zangu, lakini kwa sasa hivi zimeshakuwa, si mnaona? Kwa hiyo ya ndo hivyo nafanya, na zitakusaidia kukua. Kuna unaosha nywele zako kila wiki unafanya hivyo, au kila baada ya mwezi unafanya hivyo, zitakusaidia sana. Na asanteni sana kwa leo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike wala na comment, kutoa maoni yako nini na vitu vingine. Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo, tutaonana kwenye video nyingine. Bye.